Kwanza unajua kila zama na kitabu chake.
Mm.
Mara nyingi watu walikuwa wanachukua falsafa kwamba CCM haikubaliki Pemba, sio kweli.
Mm.
Miongoni wetu mwingi tulikuwa tunachukua maneno hearsay tunawatenga, kumbe Pemba wanachokuwa wanahitaji ni uelewa tu na kuwafahamisha kipi kilichokuwepo ambacho ndicho walichokuwa nakikosa.
Mm.
Lakini kikubwa walikuwa wanataka kuona viongozi wao. Viongozi tulikuwa wazito kwenda Pemba, tunajikita Unguja.
Mm.
Tumeazimia sasa katika uongozi wangu muda mrefu nitautumia Pemba, na laiti ingelikuwa inawezekana katibu mwenezi kuhamishwa Pemba, basi ningehamia ofisi yangu kule kule Pemba kwa maslahi uzalendo wa chama chetu kwenda kukijenga. Lakini kwa mujibu wa taratibu natakiwa niwepo Kisiwandui kama headquarter hapa ofisi kwa hapa Zanzibar. Lakini nataka kuambia Wapemba, wananchi wa Pemba, kuna CCM wengi wazuri, wanathamini kazi nzuri inayofanywa na Dr. Mwinyi, wanathamini kazi nzuri inayofanywa na Dr. Samia. Ni kuwa karibu kuwafahamisha, na unaona we matukio ya Pemba yanapopata hamasa zaidi kuliko hata ya Unguja. Kwa maana wanakuonyesha kwamba muda mwingi watu walikuwa tayari kujitokeza kuonesha hisia zao, lakini walikosa hiyo fursa ya kuonesha hizo hisia zao. Na mimi nakuahidini tu kwamba nyie mliona wakati tuko Mtambo kule uchaguzi mdogo, mara zote tangu CCM izaliwe kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, CCM tulikuwa hatuzidi kura kama 500 tu jimbo la Mtambo.
Mm.
Mara hii baada ya kuhamia kule kidogo kama wiki tu, kuwafahamisha wananchi serikali imefanya nini, Dr. Mwinyi amefanya nini, Dr. Samia amefanya nini, tumewapelekea nini, lakini wabunge na wawakilishi nini wanachokipata kwa ajili yenu. Huo umeona mara hii tumepata kura 1531 kwa 2400 kama hivi, tena ndo kwenye ngome yao. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanataka uelewa. Zamani ilikuwa Mtambo mtu kukamata fulana ya CCM atasusiwa na jamii yote, lakini sasa hivi mara kwa mara tunakwenda na kesho kutwa tutakwenda tena. Lengo ni kujenga chama, na chama kinajengwa kwa vikao, chama kinajengwa kwa kukutana na wanachama, chama kinajengwa kwenda kwa kuelezea wananchi mafanikio yanayofanywa na serikali zote mbili, kuwapa ufafanuzi juu ya yale mambo yao na shida zao.